Okay, naweza nikatoa mfano huu wa mwisho wa receiving mode. Nakumbuka tulivyokuwa tunasoma chuo, huyo dada nakwambia alikuwa anavaa, yani walikuwa distinct, yani distinctive kwamba hakuwa na akili sana darasani, lakini anafaulu C B C B D D C hivyo. Alafu akina A plus wale ndo kina sisi, hata tulikuwa sio kivile, hata hatupendezi, lakini alikuwa anapendeza kwa hiyo walikuwa wamejitenga wale wadada. Tulikuwa tunasoma nje. Tulivyokuja Tanzania basi wakapataga kazi benki, mimi nikapata kazi sehemu nyingine. Basi nakwambia huko benki wenzake wakaolewa haraka haraka. Sasa yeye alikuwaga yani katika wale wanaopendeza, the five wanaopendeza, yani wale ma feminine, yeye alikuwa hayupo, yani alikuwa anaonekana kama msindikizaji. Basi wenzake wakaja wakaolewa, fika tu Tanzania hata kukaa sana, wakaolewa chap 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 chap, wote wale ma feminist wote wakaolewa haraka haraka, akabaki peke yake. Nakwambia akahangaika, wenzake wakamfundisha vaa hivi, pendeza hivi. Alikuwa hata sio mzuri, yani yule mtu ambaye inabidi uongeze urembo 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 ndio uonekane. Ah, okay, umeona eh? Sasa alikuwa anakaa na watu warembo kwa kuzaliwa, alafu wamejiongezea ufeminine kwa yani wanawaka hivi. Sasa yeye akawa anaonekana kama msindikizaji. Akachoka, wenzake wote wameolewa, wamezaa, wamemaliza, mama mdogo. Akasema sasa nitafanya, lazima nipambane, umri unaenda na ndio hivyo tena, on your 20s ukifika 30 hujaolewa, unaenda 35 unachanganyikiwa. Akaanza kujitengeneza yule dada, na kumbuka ukienda CRDB benki unamwona ameanza kubadilika. Basi kaanza kubadilika, akaekwa CRDB wajanja. Wakaanza kumweka wapi? Front ile teller kule. Jamani, yule dada alikuwa anaachiwa hela, anaachiwa hela. Mtu akipita, mrembo, hii hapa 10,000 ya kwako, hii hapa namba yangu, hii hapa sijui nini, hii hapa nini. Akanazidi kujiongezea, akipewa zile hela anazichukua, aenda anatoa fungu la 10, ndio nakufundisha sasa. Anatoa fungu la 10, nyingine anaenda kujifanya mambo ya skin care, anajipeleka maspa, anajifunza, wenzake wakawa wanamfundisha changamka, changamka, olewe, sisi tunazaa watoto wa pili, tunamaliza, tunaenda watatu, tunafunga kizazi. Basi nakwambia akana ji makeup, ma makeup, anapaka ma makeup, anaamka asubuhi hivi vinavyokufundisha. Mwaka hukukatika kama hivi 25 aliamua eli akaamua, alianzia labda tuseme ameanzia Novemba, akaamua yani by January mimi nitakuwa distinctive hapa bank. By the time ni June ameshaolewa. Juzi mimi napita Mlimani City, nimepaki gari yangu pale, nataka niingie. Hiyo gari alikuwa anaendesha dada, hiyo gari alikuwa anaendesha dada, sio ya nchi. Mpaka nikasema na hali ya uchumi dada anaendesha hii gari ni nzuri. Aliolewa, kumbe alikuja kaolewa na mkaka na hela, lakini kilichomsaidia ni nini? Ufemini, kujipenda na kujiongezea. Na alikubali kufanya receiving mode. Anakwambia alikuwa analetewaga mawine Valentine, yani ndio alikuwa anapangisha watu foleni. Watu wanasema yani mimi ni mzuri, lakini yule sio mzuri, mbona anapata kila kitu? Ushakutana na wanawake wa namna hiyo, eh? Yani sio wazuri lakini ni warembo. Yesu kufananishie nani? Kuna mwanamke kutana naye sio mzuri lakini amejipodoa, ni mrembo, lakini ndo wanaume wanapanga foleni pa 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 pa. Sasa wewe na urembo wako unajiita maliasili, mimi natural natural, uko hapa tunakufundisha. Ehe, ndio hivyo. Kwa hiyo mwanamke alikubali kujibadilisha, akajitendea kazi, akakubali kwamba mimi ni mwanamke wa kureceive. Alikuwa anafanya affirmation. Jamani, ile somo la affirmation naomba nilifundishe jioni. Affirmation kila siku anajitamkia, mimi ni hivi, mimi ni vile, Mungu utanipa, umeniumba mwanamke, natakiwa kupokea, naenda kazini, nikirudi naomba nirudi na laki. Alikuwa anarudi na 300,000. Akasema Mungu naomba nirudi na 50, anarudi na laki. Yaani watu wanakuja tu vile alivyo tu, anapendeza, wanakuachia hivyo. Yeah, ndo example ya tatu ya receiving mode. Kama kuna mtu hajaelewa, jamani, teacher nipo hapa.